Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na mzee wangu hapa, MZEE Kadege bwana. MZEE Kadege ana mengi sana ya kuzungumza hapa, tumsikilize kile ambacho anakisema, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo weekend ndio hii hapa bwana. Tunakukaribisha sana katika matawi yetu upate huduma bora, huduma safi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Kupata huduma bora, inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu, yani barabarani unayaona, unatamani kwenda kufanya huduma ukawa unahofia. Sasa kizuri zaidi katika matawi haya kuna mabango ambayo tayari yanajieleza. Huduma ya kunyoa ni shilingi 2000 kwa jinsia zote, kwa marika yote, yani wakubwa kwa watoto, wanawake kwa wanaume, lakini pia kuosha ni bure kabisa. Lakini wana huduma nyingine kama kupaka black, wana huduma ya kufanya scrub, facial, pedicure, manicure na huduma nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika saluni zetu. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Tuzungumze na MZEE Kadege hapa, usikie sera zake leo, ana sera gani za kutuambia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Yes, niko na MZEE Kadege hapa. Shikamoo.
Marhaba, salama bwana.
Safi, shwari kabisa MZEE Kadege.
Namshukuru Mungu, sijambo bwana.
Bwana MZEE Kadege bwana, mambo huko yamenoga sana CRDB Federation Cup. Na kikubwa ambacho tunakiona MZEE Kadege ni kwamba mnyama Simba amemfumua mtu magoli mengi sana. Mtu kachezea za kutosha bwana. Wenyewe Waswahili wanasema kwamba Coastal Union ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Mchezo unaozungumziaje?
Hicho ndicho tulikuwa tunakiomba sisi kila siku. Mimi na leo na siku ya tatu sijala, sijaoga, sijafanya chochote. Yaani kwa naomba dua tu kwamba Simba ashindwe na ashinde. Na niliwaambia siku nyingi. Niliwaambia Coast, yani wasije wakatuharibia mchezo wetu sisi. Au wakati wakatuharibia wanasema nini kuku wetu. Yaani kuku kashaingia kwenye tundu. Kilichobaki ni kumkamata na kumchinja tu. Sasa Coast wasije wakatuharibia, mimi nikaomba na dua kweli. Mimi sikufichi. Mpaka kuna mambo mengine dua nimeomba kweli kweli, mpaka kuna mambo mengine nimefanya ni siri yangu siwezi kusema. Ili Coast tu ajiangushe, Simba ashinde, aje aingie ili aone kipigo atakachopata. Kwa hiyo nimeshukuru kweli kweli ninachokwambia mimi. Mama yangu mzazi tena mimi nakwambia.
Kuna mtu alikuwa anatafutwa kwenye hii mechi kwamba huyu Coast kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, lakini hii dozi sio ya kwake. Hii dozi tuliandaa kwa ajili ya huyu anayetaka kuja huku.
Nimekwambia katika jambo ambalo tumeshukuru ni leo Simba kushinda. Yaani mimi nilikuwa na wasiwasi kweli, nikajua Coast wasio wakafanya kama walivyofanya wale jamaa wa Singida wale. Kwa sababu Big Star alitolewa na Coast najua. Ilikuwa kama silama yao, akapiga dakika 90 akapiga penalti, Big Star nje. Singida Big Star nje. Kwa hata Simba nikawa na wasiwasi hiyo. Simba watashinda kweli mechi hii? Basi nakwambia mimi sijalala, sijakula, sijafanya, yani sijafanya chochote, nilikuwa naomba dua dua na Mungu alivyokuwa upande wetu sasa. Sisi mashabiki wa Yanga, kila MZEE Kadege, wanachama wa Yanga, dua letu limekubali au wameingia katika mtego. Kesho Azam kama kawaida ni kumtafuna tu. Ni kumtafuna kwenda finali, kwenda kuchukua kombe letu.
Tutakuja kuwazungumzia Azam. Tuzungumzie kwanza kwenye mechi ya leo. Simba ubora wake umeuona wapi? Mtani wako, mpinzani wake. Mpinzani wako ubora wake umeuona wapi?
Simba kwani kila siku tunasema jamani, hili dirisha dogo kwa imejipata. Wachezaji wale watatu waliopata Basagwae, si yule au la si nani, wamejipata kidogo. Umeona, na ndio maana wameweza kuwafunga hata Coast kiulaini kwa sababu wamejipata. Lakini kujipata kwao sio sasa na Yanga. Yaani Yanga bado inaendelea kuwa kubwa tu. Kwa hiyo sisi alipoingia hivi na lile kombe alilochukua na Ndondo Cup Zanzibar linatuuma mpaka leo lile. Lile linatuuma unajua? Unajua lile linatuuma. Tena linatuuma kweli kweli yani. Kwa hiyo sasa walipoingia sasa kwenye kombe letu ambalo sisi wenyewe tunalitegemea CRDB, wao wanataka kulichukua. Ndio nakwambia hivi kipigo tutakachowapa Simba jamani. Aibu mimi nakwambia.
Mtani anadhihirisha kile ambacho amekisema msemaji wake Ahmed Ally kwamba msimu huu mtagawana vikombe. Tumeona sasa zile mbio za kugawana nao vikombe ndio hizi zinaonekana.
Unajua zipo ndoto za mchana ambazo ukalala tu ukaona sinzia ukaona ota ota tu. Yaani Yanga anataka kwenda kuchukua makombe yake yote arudishe pale Jangwani. Unaambia tugawane, tugawane nini? Yeye akitaka labda sasa tuanzishe biashara ya vitunguu, vitunguu ndio tukagawana. Sio kombe. Kombe Yanga hakuna kombe analoliacha. Yaani lile lenyewe ni bahati mbaya sana lile la Zanzibar lile. Na mimi nikwambia ukitaka kujua Yanga ni timu ya makombe. Tangu amechukua lile kombe, sisi tumechanganyikiwa mpaka hatujakaa vizuri. Alafu uje uchukue na lingine tatu tugawane. Subutu yake na alipata pataje? Wao wanaondoka patupu ninachokwambia. Hiyo na wao waambulie nafasi ya pili na waangalie nafasi ya pili. Nyuma yake anakuja nani? Aangalie anaweza kuwa nafasi ya tatu au ya nne. Makombe yetu tunachukua Yanga, hakuna mtu mwingine wa kuchukua. Mamangu mzazi mimi nakwambia. Yaani kwa vyovyote vile. Nimekwambia hivi hii kuingia Simba finali. Hii dua tumuomba sisi sio Coast. Sio Simba wenyewe. Sio Simba wala Coast. Kazi tumefanya sisi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Sisi ndio tufanya kazi ile mpaka Simba wanaingia finali. Ndio tulikuwa tunataka sisi. Ili wajue Kwamba je, walitufungaje Zanzibar na draw zile walitoaje twaje pale Jesamulo, Jesamulo si jeshini kule Jesamulo, Meja Jesamulo.
Mzee Kadege ulikuwa unaita kadabi.
Yaani tunaitaka kweli kweli, yani sio mimi tu. Leo hata ukimfuata engineer leo atakwambia hivyo hivyo. Ukimfuata CGCM atakwambia hivyo hivyo. Ukimfuata Ally Kamwe atakwambia hivyo hivyo. Na pamoja na sisi na mzee Kadege wote tunaitaka ile finali. Yaani tulikuwa tunaitaka kweli kweli popote endapo, yani tuchukue kombe letu. Unajua kombe zuri ukimfunga Simba, kombe linakuwa na nguvu. Ndio maana nakwambia gwaride litakayepigwa mwaka huu. Gwaride litakayepigwa mwaka huu. Na bahati nzuri tunashukuru Mungu tulipata bahati ya kupitia JKT. Gwaride litakayepigwa pale Kariakoo, nyie mtalishangaa. Mamangu mzazi tena.
Mzee Kadege, kuna wenzako wameanza kuogopa hapo Young Africans. Mzee Kadege, wewe tunaona ukiwa una furaha kubwa, kuna wenzako wanaogopa, maana kipigo hiki ambacho amepigwa Coast ni kipigo ambacho cha hatari. Wenyewe Simba anakuambia hiki kipigo bwana aliandaliwa mtu fulani, lakini sio hawa Coast. Coast wameingia tu kwenye mtumbwi wa vibwengo kwa bahati mbaya.
Wao wako ndani Yanga, unajua kuna mashabiki na wanachama. Sisi ni wanachama, afu tuko ndani. Sawa bwana, tuko ndani. Kwa hiyo tunajua tunachokwenda kukifanya katika fainali. Nimekwambia katika dua ambayo tumeliomba na Mungu katusaidia. Ndio hapo ndio nimeamini kwamba kumbe Mungu kumbe bwana yupo upande wetu Yanga bwana. Yaani tulivyoomba dua ndio vile vile kwamba kosi nyinyi jiangusheni. Nyie ondokeni, tuachieni ugomvi sisi. Sisi ndo tunajua tuna dawa ya hao. Mimi nakwambia zile tano za mwaka ule. Wakawafukuza watu pale mpaka Manula nani wakaonekana hawafai sio na kila kitu. Inonga yule kakimbizwa, beki bora kabisa kakimbizwa, zinarudi tano zaidi ya zile. Mimi nakwambia mama yangu mzazi, mimi najiapia. Masa mtume na kibla huku mama yangu mzazi tena. Mimi nakwambia.
Mzee Kadege bwana, kijana wako wa Morogoro Nickson Kibabage ambaye msemaji wenu anasema mzee wa kujitutumua, leo amepiga goli, umelionaje?
Sasa nikwambie mimi mwenyewe nimezaliwa Morogoro. Tena wilaya ya Kilosa, kijiji fulani kinaitwa Msowero. Ndio nilipozaliwa mimi mzee Kadege. Kwa hiyo Kibabage mimi ni ndugu yangu. Sawa bwana. Kajitutumua akapata goli, nimemuona. Lakini Kibabage wewe jamani, nyie mmesahau. Sasa kujaga Yanga wewe. Sasa alichemka. Chama sasa kuja Yanga, sasa chemka. Mwacha jitutumue kule ndio kunako mfaa. Timu ndogo na wachezaji wanakuwa wadogo. Nimekwambia hivi hata kama Faidi Musa anakwenda Simba, anakwenda kung'aa tena anaanza. Nyie jamani, hiyo Yanga kubwa hivyo. Na usajili unakuja Aziz Ki umemwona kasha saini. Sawa, miaka mitatu. Ili nini mwakani tuchukue kilo bingwa? Yanga jamani ina mako. Japo si nisemeje jamani. Yanga hajawahi kukosea hivyo. Jamani jina hajawahi kukosea jamani. Jinsi hajawahi kukosea. Nimekwambia hii finali, hii finali hii. Hata kama ikapigwe yani sijui huko Nairobi, sijui ikapigwe hata Marekani huko, jamani twendeni wote mkashuhudie Simba anapoenda kupata kipigo kikubwa, kipigo cha ajabu cha mbwa mwizi. Piga kama paka mwizi kabisa aliyokula mboga ambayo ulikuwa unaitegemea ule usiku, alafu paka kaipitia. Okay, mkuta yule paka unamfanyaje?
Mbona mzee Kadege unaongea kama unaogopa?
Naogopa. Ndio wakati ndio furaha ya oya, sasa hivi kila mtu anashangilia. Ni kwanza wanachama na mashabiki wa Yanga Tanzania nzima kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Maana yake Yanga ni kubwa mpaka duniani.
Simba kwenye hatua za mtoano mtu mwingine.
Tunakwenda kugombanisha, kupiga ile mfarakano. Tunakwenda kupiga mfarakano. Sawa? Tunakwenda kupiga mfarakano Simba ndio watagombana kweli kweli. Kwanza nikwambie, wao sasa hivi akili zao zote zipo kwenye basi najua. Sijui Eliza, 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 Eliza. Wewe wacha wakae na basi. Makombe yote yanakwenda Jangwani. Mama yangu lazima nakwambia. Makombe yote yanakwenda wapi? Jangwani. Wao wabaki na Eliza tu.
Eliza.
Eliza sijui Eliza tu. Na Eliza tata lina nyie, lazima ya kuliangalia vizuri tu. Bwana mimi nimefurahi. Katika siku nimefurahi nakwambia ni leo mamangu mzazi. Yaani leo Mungu. Yaani Mungu yuko upande wetu kweli, nimeamini Mungu.
Shabiki wa Yanga kufurahia ushindi wa Simba.
Nimekwambia Mungu yuko upande wetu. Tumewataka, tulikuwa tunawatafuta. Tunapataje? Wageni wakasema mwakani mtakutana mwakani sio nini. Mungu wewe tuletee sasa hivi.
Mimi sijawahi
Wewe mwakani mbali huko.
kuona shabiki wa Yanga akifurahia ushindi wa Simba.
Washinde ili tuone kipigo, ili tuwagonge kipigo. Unafikiri kitoto kile cha Zanzibar nafikiri kizuri kile. Sisi tunaondoka hapa kwa unyonge, hatujachukua kombe, wanakuja wanatamba mpaka bandarini sisi. Yaani sisi tunaingia vichochoroni tena sie tena. Sasa wameingia katika mtumbwi wa kibwengu, wanasema wenyewe Waswahili.
Nataka kulipa kisasi.
Wataijua dunia kama dunia ndio hii au sio hii, wataijua kama hapa Tanzania au Marekani, watajua hapa mimi nakwambia.
Nataka kulipa kisasi.
Mama yangu mzazi, mimi nakwambia kipigo ninachowapa, nimekwambia hivi mabango ninaika nchi nzima. Mabango ninaika mpaka Kisemvule huko wapi sio huko Mkuranga huko. Lazima tuwapige kipigo kikubwa mpaka washangae.
Mnaongea kwa kupaniki sana wana Yanga.
Tulikuwa na hasira nao sana hawa. Tulikuwa na uchungu nao kweli, tulikuwa na uchungu nao. Tulikuwa na uchungu nao. Katika watu ambao tulikuwa na uchungu nao ni hawa Simba. Na katika watu ambao tulikuwa tunawatafuta ni hawa Simba. Kwa hiyo sisi tuna uchungu nao. Ndio maana nimekwambia kipigo ninachoenda kuwapa kulipa kisasi. Watatueleza walichukuaje kombe letu la Ndondo Cup lile Zanzibar kule. Walichukuaje lile kombe wakati kombe lile lilikuwa Jangwani? Kwa nini wachukue lile kombe?
Mlikuwa mnasema kwamba lile sio kombe ambalo la nyinyi ambalo mnalitegemea Yanga.
Sisi kombe lolote hata ukiweka kijiko nataka tuchukue sisi katika nchi hii, hakuna mtu mwingine. Kwa walipochukua wao sisi linatuuma tu. Sawa? Linatuuma mpaka leo linatuuma, lile tusikudanganye. Mimi kwanza mimi ndio mtu wa kwanza kuniuma. Sikulala siku tatu nakwambia nalifikiria lile kombe. Kwa nini wamechukua hawa kombe? Kombe letu wanachukuaje hawa?
Kwa hiyo Mungu alivyowaleta sasa wameshaingia kwenye mtumbwi sasa. Hawa tunazama nao, tunazama nao mama yangu. Mzazi mnakwambia hawa tunawazamisha. Yaani hawa tunawazamisha, nakwambia baharini hawa. Hamtawaona tena. Mimi nakwambia na tutapiga mabango, sio nakasikaga mabango. Tunapiga mabango sasa hivi nchi nzima mpaka pale Msimbazi ndio kwa bango pale. 7 bila 8 bila pale tunaweka bango pale. Wewe bwana sina uchungu bwana wewe. Sisi tulikuwa na uchungu nao. Mungu bwana, Mungu mwema bwana jamani. Yaani hakuna mtu ambaye akatupa faraja kama Mungu kutuletea hawa watu hawa. Wameruka ruka na kwamba kataka kukwepa. Unajua hata kujitoa hawa. Lakini sisi mipango yetu ndio tukasema nyinyi Coast jiangusheni, tuachieni hao japo ndugu zenu, nyinyi jitoeni. Ugomvi wenu nyinyi mnawaweza hao. Nyinyi tuachieni si hao. Hao wamekuja. Mungu mwema kweli kweli, mimi nashukuru kweli kweli. Katika jambo ambalo nashukuru ndio hili, Mungu tusaidie tena, Mungu tusaidie hii mechi. Yaani finali hii wazalilike, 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 wazalilike ili wajue kwamba Yanga kubwa kuliko timu yote hapa nchini.
Yesu, umesikia mambo mengi sana bwana MZEE KADEGE bwana akosagi sera. Umesikia hapo akizungumza mambo yake bwana. MZEE KADEGE ana imani kubwa sana na Yanga yake msimu huu mpaka msimu unaokuja, sajili ambazo zinafanyika, lakini pia vile ambavyo unaenda kukusanya vikombe vyote na akifikiria zaidi katika michuano ya kimataifa. Maoni yako ni yapi? Ni mwana Yanga kindakindaki kama MZEE KADEGE au unapinga kile ambacho yeye kwa nafasi yake anakizungumza? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mteja wetu katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. J&R Mtita Unisex Saloon tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibu sana pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, karibu Mikwambe Maliasili na pale Tuangoma kwa Sako. Huduma zetu ni bei nafuu. Inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu na unajiuliza kwamba hapa huduma zao ziko vipi? Basi huduma zetu zinajieleza. Kwanza ukifika cha kwanza katika saloni zetu kuna bango kubwa ambalo linajieleza kabisa pale, kunyoa shilingi 2000, halafu huduma ya kuosha bure kabisa, na utaoshwa na warembo wa dada ambao ukifika pale pia atakushauri kama unataka huduma za ngozi, kuboresha ngozi yako iwe na muonekano mzuri. Wana scrub za aina mbalimbali, watakushauri scrub gani ambayo unaweza kuifanya basi ile dead skin yako ikawa imetoka na ukawa na ngozi ambayo inavutia. Lakini pia wana huduma ya facial, wana huduma ya pedicure au manicure, pia zote zinapatikana pale. Huku kwa upande wa vinyozi watakuwezesha vizuri kabisa muonekano wako kuwe bomba, si kunyoa tu. Hata wale ambao wanapenda muonekano nywele zao ziwe tofauti, kama kuzingatia engo, wale ambao wanapenda bleach, wale ambao wanapaka papo, basi fika katika saluni zetu J&R Mtita Unisex Saluni. Bwana karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.